Topic namba 53. Mafanikio ya GCV yanathibitisha kuwa hatua ya uandaaji wa sarafu ya Pi imekamilika. Habari Global Pioneers. Ninashangazwa na uelewa na hamasa ambayo wengi wenu mmeonyesha kuhusu dhana ya GCV. Hata hivyo, nimegundua kuwa baadhi ya pioneers hawana uhakika kuhusu sababu za bei ya juu ya GCV na wanaona kuwa bei hiyo ni ya juu sana na haiwezi kufikiwa. Hili limeleta wasiwasi kwamba bei kama hiyo inaweza kuwakatisha tamaa wanunuzi watarajiwa. Wengine wamefikia hatua ya kuniomba niwanunulie Pi zao ili niwathibitishe kuwa ninaunga mkono GCV. Walidhani kuwa mfanyabiashara hawezi kumudu GCV. Maswali haya yote yanatokana na ukosefu wa maarifa. Hawafahamu Pi ni nini. Kwa hakika tunaweza kuifanya GCV kuwa mafanikio makubwa bila ya kuhitaji pesa za ziada kutoka kwa wafanyabiashara. Kama nilivyoeleza kwenye mkakati wetu wa malipo ya sehemu ya Pi, tunaweza kuwasaidia wafanyabiashara kuongeza mauzo na kuzalisha faida zaidi za fiat, na pioneers wanaweza kunufaika kwa kulipa kwa fiat kidogo kwa bidhaa zao za kila siku. Pia tumeunda takwimu za GCV karibu milioni 3. Ni muhimu kufafanua kuwa dhamira ya kuweka thamani ya GCV ya Pi juu ni kuzuia ununuzi wa kubahatisha na kusisitiza kwamba Pi haijaundwa kama chombo cha uwekezaji au kubahatisha. Zaidi ya hayo, nimegundua kuwa baadhi ya wamiliki wa sarafu za kidijitali wameonyesha hofu kuhusu mafanikio yanayowezekana ya Pi, wakihofia kwamba yanaweza kuathiri thamani ya sarafu zao. Na huenda hii ndiyo sababu wengi wao walishambulia Pi na GCV. Ningependa kujibu na kusahihisha maelewano haya potofu. Pi haijaundwa kwa ajili ya biashara ya kubahatisha kwenye masoko ya kubadilishana kwa madhumuni hayo. Badala yake, imekusudiwa kuwa kigezo kwa sarafu zote za kidijitali na sarafu za fiat kutokana na asili yake thabiti, inayoungwa mkono na mfumo madhubuti wa ekolojia. Kwa hiyo tafadhali jisikieni huru, kwani Pi haitashindana na sarafu unazomiliki. Kwa wale wanaoona Pi kama mali ya kubahatisha, mkakati wa GCV unaweza kwa hakika kufanya kama kizuizi kulingana na lengo letu la kuzuia ununuzi wa kubahatisha. Pia ni muhimu kwetu kuelewa dhana ya uandaaji wa sarafu ambayo tumeikamilisha kwa mafanikio. Katika nyakati za kale, serikali ziliamua uzito wa metali za thamani kama dhahabu, fedha au shaba kwenye sarafu, si kwa ajili ya watu binafsi kununua kiasi kikubwa cha metali hizo na kuuza ili kupata faida, bali kama kipimo cha bei ya bidhaa. Vivyo hivyo, Pi imewekwa kama sarafu na thamani yake inabainishwa na pioneers badala ya nguvu za soko la kawaida. Mbinu hii inayojulikana kama uandaaji wa sarafu inakusudia kubadilisha fikra za pioneers kutoka kununua tu hadi kuelewa dhana ya uandaaji wa sarafu. Kwa kuzingatia haya, itakuwa busara kuepuka kutumia mifano inayohusiana na bei ya bidhaa za kawaida au uwekezaji, kwani Pi inafanya kazi ndani ya mfumo tofauti. Hata hivyo, ni sawa kulinganisha na Bitcoin ili kupima thamani ya Pi, ambayo tunaamini ni kubwa zaidi kuliko ile ya Bitcoin. Angalizo: uchambuzi huu ni maoni yangu binafsi tu. Ni kwa ajili ya elimu ya jamii au marejeleo. Sihusishi Pi Core Team.